Tunasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ndicho ambacho wamekionyesha vijana hawa wa bodaboda, maafisa usafirishaji kama ambavyo wanaitwa kwa sasa. Wamekuja leo kumpumzisha mwenzao ama kumsindikiza mwenzao katika safari hii hapa ya milele katika makaburi haya ya Old Majengo mjini Babati. Katika mazishi haya, ambacho kimetokea ni kwamba vijana hawa licha ya kuwepo kwa mabeleshi na vifaa vingine kwa ajili ya kusogeza udongo kwenye nyumba ya milele aliyolazwa George Shayo, vijana hao hawakutumia kabisa vifaa hivyo, bali wameamua kutumia mikono yao wenyewe kumzika mwenzao. Kama unavyotazama video hii ya Vuta ni Kuvute, wakibishana hapa na pale kwamba kichwa cha marehemu kielekee magharibi au mashariki, familia ikihitaji kichwa kielekee mashariki, lakini vijana hawa ambao wamekuja kumsindikiza kijana mwenzao wakahitaji kichwa kielekee magharibi kama makaburi mengine yalivyo katika eneo hili. Lakini mwisho wa siku mzozo ulimalizika, vijana wale kuchukua mwili ule na kupumzisha katika makaburi haya.
Mbaya maniga seta yangu ase.
Sio kalia kaza.
Tuseme tu brother nini? Nini machule tu brother. Ni sio kwa mkono ilikuwa nitakuwa no kuwa nini? Ase brother ni ase.
Beleshi itatuchelesha kwa sababu tunampenda sana.
Ase ni mbaya tu yani ase. Acha tuendelee kumfukia brother ase. Ase kiheshima yenyewe. Ni mbaya tu.
Ongea hapa anampeleka hospitali huyu hapa.
Mimi ndo muhusika brother, lomshika kichwa wa kwanza pale Lami Road.
Anampeleka hospitali uniga.
Kona anako nikampeleka na Burungu hospitali. Chali yangu inaniuma yenyewe brother sana tu. Kwa sababu ni rasta yenyewe kama mimi. Nimpeleka mimi hospitali paka ndani pale mapokezi. Na nikamuingiza paka ndani kule kabisa hospitali.
Ilikuwaje?
Ilikuwa ni mbaya tu kwa sababu analia tu nyaongei.
Niseme ile overtake upande wake.
Nisemi tu kwamba alikuwa anakwepa atanue ende zake mkoani. Semi iko katikati ya road kwenye chaki kabisa. Ikaja ilivyotanua sasa alipokwepa akamwekea bodi.
Alafu pembeni kuna machuma, hawezi kukwepa.
Pembeni kuna machuma tena ndo akaburuza lami pale. Ikamburuza hadi mguu. Mike hajaumia lakini ndo ameumia kichwa na mwili ndani.
Kichwa yenyewe ilikuwa inapasuka yenyewe.
Ameumia machule tu.
Msela tunyele pale vile. Do ile pale.
Anaongea tu yenyewe lakini ndo hivyo basi. Tumemzika mseletu kwa machule tu.
Mimi naitwa Lenye. Mimi naitwa Lenye. Hapa ni machule brother, nasikia. Sio kwamba vile ndo tumemzika tu leo. Tu kwanza amekufa, sisi tuko pale tunalala pale kwao, ghetto kwake tunawasha. Tunakesha hadi asubuhi tunakesha naye. Alafu eti leo eti udingi hatujamuona hata siku kwenye mkesha. Alafu aje eti aseme kwamba yeye ndo anamzika anavyojua yeye hapo hivi. Asi hatutaki hiyo kitu.
Nataka tumzike kirasta kama alivyokuwa ni rasta.
Anamjazaje? Tunamzika kama ni gari letu, ile ni gari letu. Alafu hizi msiba ufanyike sawe, alafu yule dingi ni wa majengo. Kwa ajili gani msiba usiende kufanyika kwa dingi yake pale majengo mapya? Msiba umeenda kufanyikia sawe kama ni dingi yake. Kuna kitu, yani hapo hivi kuna kitu.
Tunafanya hivyo mara nyingi, isipokuwa sasa kwa hapa kidogo utaratibu ubadilika. Hapa utaratibu kidogo kwa sisi tunavyoelewa, huwa tunazika kichwa kinapotokea jua, lakini hapa wamefanya hivyo, lakini watu wengine wamekataa kanuni hizo, wakabadilisha kichwa pasipo ndugu kujua, akapeleka mashariki. Kwa hiyo ndio ilivyotokea hivyo, wenyewe wanajua wamezika hivi, lakini watu wamegeuza hapa pasipo wenyewe kujua.
Jina naitwa Mariam Ali. Kwenye msiba huu nimejifunza ni upendo. Kijana wanampenda kijana mwenzao ambao amegongwa na semi, amepata ajali akafa. Hata kwenye mimi nilikuwepo mwanzo mwisho hospitali mpaka amefariki, tulikuwa pamoja. Kwa vijana mimi sijaona kama kuna kitu chochote. Mimi naona ni wamekuwa pamoja na kijana mwenzao. Ni upendo, hamna vurugu yoyote, ni wanampenda na tunampenda wote.
Kutoka hapa mjini Babati, jina langu ni John Walter na hii ni Bongo5.